Na moja saa za Afrika Mashariki, moja kwa moja kutoka hapa katika makao makuu ya TV47. Bila shaka kama nilivyokuwa nimekuahidi hapo awali kwamba tutakuwa na mjadala komavu hapa studioni kuhusiana na yale ambayo yanazidi kujitokeza kipindi ambacho siasa zimeanza kuchacha. Lakini kwa nini wanasiasa wajihusishe na matamshi ya chuki wakati ambapo wanapiga kampeni zao na kufanya mikutano? Tayari wageni wameshafika hapa studioni, ambaye niko naye hapa karibu nami ni mchungaji Daktari Alphonse Kanga ambaye ni mwenyekiti wa ukanda Regional Chair NCCK. Karibu sana kwenye studio za TV47.
Asante sana, asante sana.
Na upande wa pili ninaye Paul Macharia ambaye ni wakili. Karibu sana wakili kwenye studio za TV47.
Si jambo, nashukuru kwa mwaliko kabisa.
Uko mzima?
Namshukuru Mola kwa nafasi nyingine ya kukutana nanyi na pia watazamaji tuweze kuzungumzia yanayojiri na yanayoathiri mwelekeo wa kisiasa nchini.
Naam. Nchini. Naam, ningependa kuanza nawe mchungaji.
Yes.
Ngoma ya siasa inaonekana kuanza kushika kasi katika taifa hili na tumeona mikutano kadha wa kadha ikiendelezwa. Tunapoangalia siasa za wakati huu na siasa za kitambo kidogo, sasa hivi siasa inaonekana kuchukua mwelekeo mpya, lakini mbona unahisi matamshi ya chuki inaongezeka kipindi hiki katika siasa za wakati huu?
Asante sana. Ni vizuri niseme ya kwamba mahali tuko wa Kenya tumebadilika kidogo, lakini kabla sijajibu hiyo swali ni vizuri ujue ya kwamba isipokuwa leo sasa
Tumebadilika kwa mwelekeo mzuri au mwelekeo mbaya?
ndio nilikuwa nataka kujibu ya kwamba katikati, isipokuwa leo tumepakisha siku 400 kufika election. We have 400 days kufika election. Na saa ile unaona matamshi inatokea, matamshi inalenga pande hiyo. Na tukisema siasa ya chuki, kulingana na sisi watu wengine kama sisi, wanasiasa hawana chuki. Wanasiasa wanatamuka sababu ya ile kujipenda, self interest. Kwa hivyo wakikwambia tu wana chuki, hakuna chuki wanao katikati ya wengine hawa na wale. Ni matamshi wanatoa sababu kuna mambo wanataka. Nakwambia kila mtu anataka power, utawala. Kila mtu anataka kutawala. Hata mimi nataka kutawala, hata wewe unataka kutawala. Na hao wanasiasa wanataka kutawala. Kwa hivyo njia zozote ambao watatumia kutawala ndio unasikia matamshi inatoka. Wakimalizana na sisi, ambapo sisi ni wananchi, wanaketi katika Serena Hotel kunywa chai pamoja. Kwa hivyo wasikudanganya wanachuki. Hawana chuki katikati ya hao. Hiyo ni mchezo ya kujipatia utawala.
Wanatoa matamshi ya chuki.
Ni mchezo huwa wanahitaji utawala, ni mchezo wanacheza hapo katikati. Bila kujua mchezo yetu ni kifo kwa wananchi. Mchezo yetu ni kifo kwa, ni vile ule mtoto mdogo, kuna siku moja mtoto alikuwa anacheza, watoto walikuwa wanacheza na mawe wakitupa ndani ya swimming pool. Na kuna chura ilikuwa pale ndani ya swimming pool. Watoto wanatupa, wakitupa wanafurahia sana sababu wanaona chura anacheza. Chura akaambia watoto, watoto, mchezo wenu ni kifo kwetu, ni kifo kwangu. Lakini kwao wanaona ni sawa tu. Kwa hivyo ukiangalia election ambayo ilikuwako 2007, kulikuwa na mchezo kama ukielekea namna hii tu, sababu watu wanatafuta utawala. Chuki kwa hawa hakuna, because watu wakimaliza watu wakuta sana watoto wakinywa chai. Hata sasa watu wanapigana pale nje Serena Hotel, wanakuwa wanakunywa chai wakicheka. Kwa hivyo sisi wananchi ndio tunatakiwa tujihadhari, tuulizane tutafanya nini, ni nini tunatakiwa kufanya, sababu constitution inasema sisi we the people ndio tuko na nguvu ya kufanya mambo fulani ili tusielekee mahali wanatuelekeza.
Asante sana kwa mchango huo, we the people. Wakili, sikiliza vizuri mchungaji akisema we the people kumaanisha the power of the constitution.
No.
Mbona unahisi swala la matamshi ya chuki imeanza kuonekana kuongezeka kwa sababu na hasa ikilinganishwa kipindi hiki na mwaka 2000, tuseme uchaguzi wa mwaka 2013?
Asanti. Sababu na hisi ya kwamba matamshi ya chuki yanaendelea kuongezeka ni mwanzo, sababu zipo nyingi. Mwanzo ya kwanza yawezekana kuna ule ulingo wa siasa, kuna kule kuvutana. Kwa hivyo kwa Kiingereza tunaita competition. Na katika mvutano kila mwamba ngoma anavuta kwake. Katika iwapo hakutakuwa na sheria za mchezo, Unakuta wengine wanacheza mchezo ambao haufai. Japo katiba imempa mtu Mkenya yote nafasi ya kujieleza, maongezi ya chuki, maongezi ya kuharibia wengine majina, maongezi ya kuwataja wengine, kuwabandika majina ambayo hayafai katika mwelekezo ama mtazamo wa watu ambao hawana chuki kabisa, hayafai. Lakini sababu kutakuwa na chuki, mojawapo yaweza kuwa watu wanataka kuleta mgawanyiko. Wanataka kugawanyisha, uonyeshe ni kati ya sisi na wale. Na sababu usiwachague wale kwa sababu wale pengine ni watu ambao hawafai. Hawafai kwa sababu gani? Ni wa kabila tofauti, ni wa usemi tofauti, ni wanatoka eneo tofauti. Ya pili ni kujipenda tu. Unakuta mtu anajipenda ili kumharibia mwenzako jina. Unamusema yeye kama mtu ambaye hafai pasipo sababu. Ya tatu, unakuta ya kwamba ni watu wanataka kukua tu na chuki pasipo na sababu. Unataka mtu mwingine achukiwe hata kama hafai kuchukiwa. Unataka tu achukiwe pasipo na sababu ya kuchukiwa. Na la nne, yawezekana tu wanataka kutumia sababu ambazo si nzuri kujipa sifa. Wanatumia sababu ambazo kimsingi hazifai kukua ama sababu za kufurahiwa. Lakini kwa sababu unataka watu wakutaje, unataka watu waone wewe ni shujaa, wewe ni bingwa, sasa unataka kuanza kuita wengine majina pasipo sababu na bila kukumbuka ya kwamba unayemuita majina ni ndugu yako. Kabila ambalo ametoka ni jirani yako pale nyumbani. Marafiki zake pia ni marafiki zako. Wanabiashara ambao wanawauzia vile vigezo ambazo wako katika biashara ni wateja wako. Kwa hivyo kando na kujipenda, ni watu ambao wanataka tu kujilibikizia sifa kwa kutumia njia ambazo kimsingi si njia za kiheshima.
Sio njia za kiheshima.
Naam.
Naam. Kabla sijarejea na swali wakili, hebu tumsikilize mbunge Kagombe akizungumza.
Last evening, at the show where we were with Honorable Kaguchia, I said there are two things that to me are irreducible. First of all, we cannot balkanize a certain community. And I'm a Kikuyu, as I stand here. I come from the community of the mountain. And I said, when a person who is the Secretary General of the party that I belong to comes and says, Nyinyi wa Kikuyu, I cannot be with him. Before I become a member of UDA, I am a Kikuyu. You cannot come and insult and balkanize my mother and my father simply because I was born in a certain community. You cannot do that and be okay with me. That cannot settle in with me properly. The fact that we're in the same government with Aden Duale, he cannot come and call us hyenas. And you expect me to say, okay, we are hyenas because we're in this government. Because being in this government doesn't mean that I became married to this government or I have donated my head. I have a brain that works. And when I see things are not working properly, I must call them out. And you see, the fact that I support the government or that I belong to the UDA party and the ruling party doesn't mean that I lose my head. So we must be people who are guided by justice, who are guided by the truth, and who are guided by equity, and who are guided by parity. And what is good for any member of parliament must be good for all of us.
Would you want to see Duale arrested?
I would want to see Duale arrested. I would want to see Omar Hassan arrested. I would want to see all those other people, Wanyama. I don't know, all those other people who've been coming.
Huyo ni mbunge Kagombe akizungumza na ametaja baadhi ya viongozi akisema kwamba angependelea sana kuona wakikamatwa. Mbona unahisi hili ndio swala ambalo limechochea kuongezeka kwa matamshi haya miongoni mwa wanasiasa?
Naam.
Why?
Sheria ipo.
Hazifanyi kazi.
Sheria ipo, naja pale. Lakini katika utekelezaji wa sheria, kwa mtazamo wa watu ambao, kwa sababu wananchi wanatazama jinsi ambavyo viongozi wanatekeleza sheria. Katika kutekeleza sheria kuna vitengo ambavyo kisheria Viko na uwezo wa kumchukulia mtu hatua, mtu yoyote, pasipo mlengo ambao anamtumikia. Sasa shida inakuwa pale ambapo kutakuwa na kutotumia sheria usawa. Unakuta kama mimi ndiye nimefanya makosa, iwapo siko kwa mlengo ambao unatawala, adhabu yangu ni kali kuliko wale ambao wako kwa mlengo ambao unatawala. Iwapo kutakuwa na kutotumia sheria pasipo kutazama mlengo ambao mtu anausifu ama anafuatilia, wananchi pia itakuta kwamba wanachukua nafasi kivyao. Na wakati ambapo tutafika pale, swali utajiuliza, iwapo Njoroge ama Kamau ama mtu mwingine yote ambaye ako katika mlengo ambao una support ama uko katika serikali, akifanya jambo yeye hachukuliwi hatua. Mimi ambaye si support ama si ungani mkono na matakwa ama masharti serikali inaelekeza, nikisema jambo lingine ninachukuliwa hatua. Unakuta kwamba japo sheria ipo, vitengo vinavyowajibika kutekeleza wajibu wa sheria yafaa zichukue hatua kwa watu wote, pasipo kumlenga huyu ametoka mlengo huu, huyu ametoka katika mlengo mwingine, ili sisi kama wananchi tukuwe na kuridhika ya kwamba sheria inatumika ipasavyo, lakini si sheria kutumika kulingana na ni nani, anajua nani, anamlenga nani, anazungumza na nani, marafiki zake ni kina nani.
Kulingana na ni nani Kina nani.
Iwapo tutatumia sheria pasipo kuzingatia masuala ambayo kimsingi hayafai kuzingatiwa, tutakuta tunarudi katika yale matatizo, tutakuta tuko katika shida, kwa sababu mtazamo wa wananchi watauliza, iwapo wewe umemuibia mwenzako kalamu, lakini mwenzako akikuimbia jembe ama shamba haulizwi. Wewe umemuibia kalamu, wewe ndio unaulizwa. Mbona tusiwe na usawa katika kutekeleza mambo ambayo sheria imeelekeza? Hilo ndilo swali ambalo litakuta kwamba hata iwapo kutakuwa na kuvunja kwa sheria, tusipozingatia taratibu zilizopo, hatutakuwa na haki na usawa, kwa sababu wale ambao wamefanya makosa watasema, japo nimefanya makosa, haya makosa yalifanywa na mwenzangu ambao ako katika upande mwingine, mbona hamukuchukua hatua? Kwa hivyo swala halitakuwa makosa, litakuwa taratibu zipi zinafuatwa katika kuhakikisha waliofanya makosa wamechukuliwa hatua. Na tutakapofika pale, tutakuwa tunabadili viegezo ama vigezo tunazovitumia kupigana na watu ambao wanatumia cheche kuwakandamiza wananchi, kwa sababu taratibu hazifuatwi. Iwapo taratibu hazifuatwi, watu wanafuatiliwa kulingana na vitengo wanavyosimama, hatutakuwa na haki na hatutakuwa na usawa.
Na usawa. Asante sana kwa mchango huo wakili. Mchungaji, ulikuwa na neno.
Nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka kumuunga mwenzangu wakili mkono hapa kusema ya kwamba katika nchi ya Kenya sisi ni watu ambao tuko katika, tuna misingi ambayo inatuongoza, na sisi ni watu wa vitabu, na kuna vitabu viwili ambavyo vinatuongoza. Kuna vitabu vitakatifu na kuna hii kitabu inaitwa Constitution. Na hii vitabu yote inazingatia usawa ya kila mtu. Bila usawa hakuna mahali tutaenda. Tukifanya mapendeleo katika hizo vitabu zote viwili, hata ile kitabu yetu inaitwa Biblia na hii kitabu inaitwa Constitution. Sheria zetu ya sheria, vitabu vya sheria na vitabu vya Injili, vyote vyapendekeza ya kwamba hatuwezi endelea kama nchi kama hakuna usawa. Usawa lazima uwekwe na uonekane huko hapo. Na hii mambo inafanywa na akina siasa ya kujipenda ni vitu ya ile inaitwa kuabudu, hero worship, ama kuabudu wale watu wako hapo saa hiyo. Ni vizuri kila mtu anajua leo uongozi ni wa leo, lakini kesho hautakuwako.
Hautakuwepo.
Kwa mfano, for sure yale mambo inaendelea saa hizi, ni vizuri tuseme kama watu wa dini, tuseme hii ni mbaya na hii ni kweli. Kuna mtu ambaye amesimama jana akasema kule pande ya Kisumu Akasema mimi kama kiongozi ya wazee wa pande hii nitawalaani wale ambaye mtaenda pande hii. Na mwingine anasimama pale Mukurweini anasema na nitafanya, nitafanya, nitafanya. Ule ako Kisumu anakunywa chai na huyo ako pande hii ameenda kuchukuliwa na magari 4, magari 10. Unashindwa hapo, kuna usawa kweli? Basi kama Wakenya tukubaliane sisi, tuamue ya kwamba hatutaongozwa na watu ambao wanatafuta maslahi yao. Hatutakubali tuongozwe na watu wanatafuta maslahi yao, wafanye nchi yetu ingie katika shida, ama wafanye wale Wakenya wamekuwa wakikaa pamoja waanze kuchukiana. Sababu vitu kama hizo ikifanyika, wale watu wako kule pande ya Mukurweini na wale wako wa Kisumu, wa Kisumu wataanza kufikiria, he, kumbe sisi tuko sawa kuliko. Na tusikubali tuingizwe katika hiyo mfuko tena kama 207. Tukatae tuseme ya kwamba Kenya ni moja na nchi ni moja, na tuwezi kawana Kenya, hata hakuna mtu anachukua Kenya hata mmoja. Na hakuna mtu anaruhusa kukuambia kusema ulizaliwa huku sababu sio sawa. Sisi wote tuko sawa. Wanasheria, nini, wanasiasa. Wanasiasa nimesema hao hakuna, hawana uadui, hawana chuki. Hao ni mapenzi yao wanaifuata. Ni ile kujipenda.
Lakini nyinyi kama wachungaji ambao mko pale kanisani, kwa sababu nyinyi ndio mnatangamana sana na wale voters wapiga kura.
Yes.
Mbona msiwaeleze wapiga kura viongozi bora ni kina nani na wafai kuchagua nani?
Ndio nimesema kwamba sisi ni nchi ambayo inaongozwa na vitabu.
Wajibu wenu.
Kuna vitabu inaitwa Constitution, kuna kitabu inaitwa Injili. Na Injili inakuelezea kiongozi bora ni mtu aina gani. Lakini kabla sijakwambia, ni vizuri tukuje pamoja kwa hii mambo ambayo inaendelea. Sababu nimesema tumepakisha siku 400 kufika election. Ningependekeza ya kwamba tuwaambie members wetu vile unasema ya kwamba members sisi tuchukue nguvu na tuseme hapana. Shida yetu kama members ni kwamba members wetu ni kwamba huyu mtu anakuja anasema mambo yasiyostahili mbele ya watu na tunapiga makofi. Huyu mtu anakuja anatukana watu tunapiga makofi. Kwa nini? Anatoka ni mtu fulani. Sheria haibagui kama mtu ako kwa kiti ama ako nje ya kiti. Kama uko kwa kiti ama uko nje ya kiti, Wakenya kile ningefanya ni tukubali ya kwamba sisi ndio tuko na mamlaka. Kama tuko mamlaka na wewe mwanasiasa uje usimame pale utukane wengine, uje usimame hivi useme hivi, tusikupigie makofi. Ningependekeza katikati ya siku 400, mtu akija kwenu aanze kutukana wengine alete chuki, kile mtafanya mtoroke. Kesho yake akuja kwa kiwanja hakuna mtu.
Mumtoroke.
Akijaribu tu mseme hapana, kesho akuja asimama akundue hakuna mtu, hawataendelea.
Hakuna Hawataendelea. Nitarejea kwako wakili, wacha tusikilize wakazi wa maeneo ya Meru wanasema nini. John Java Kiania, kama unanipata kwa njia iliyo safi zaidi, tujuze kwa kina.
Na shukrani tena sana Paul Kirobi na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru, na bila shaka katika mjadala wa siku ya leo ambapo tunazungumzia siasa za matamshi ya chuki kwa baadhi tu ya viongozi ambazo zimeweza kushuhudiwa humu nchini. Na hapa katika kaunti ya Meru niko na baadhi ya wakazi, ningetaka kuzungumza na wao waweze kutoa hisia zao kuhusiana pia na siasa hizi ambazo zimeendelea kukithiri. Labda nitaanza na wewe Bwana Jemo, labda tuelezee, labda kwa maoni yako unahisi kauli hizi za wanasiasa zinaathiri vipi labda siasa za humu nchini kwa sasa?
Yes, kwa majina yangu kamili naitwa James Kimathi ama Jemo. Mimi ni mgombea cha kiti cha MP hapa North Imenti constituency 2027. Langu nataka kutoa onyo kwa viongozi kadhaa. Tumesikia kina Aden Duale wakitana mafisi, tumesikia kina Gachagua. Gachagua kwanza alikuja hapa Meru County, hapa North Imenti, akasema mambo ya tribes. Sisi 2027 hatuchagui muhindi ama nini. Hiyo ni matamshi mbaya sana, na tumeona hata kuna MP hapa juzi juzi amestakiwa hapa anaitwa Kaguchia. Hiyo ni mambo yenye tungependa kiongozi Dr. Nyamoya wa NCIC, si eti uogope hao viongozi. This is the right time we need code of conduct. Viongozi wakuwe na matamshi yaliyo safi, na sisi hatutaki migawanyiko eti hii tribe eti huyu ni Mkisii, huyu ni Mjaluo, huyu ni Meru. Sisi wote ni Wakenya, kwa hivyo tunakashifu viongozi hata kama uko na pesa kivipi. Sisi tunataka kuona uongozi wa amani, sisi tunataka kuona uongozi wenye hapa chini mpaka mtu anasikia artisti ako represented somewhere. Lakini time yenye utaona kiongozi Gachagua amekuwa, even though you are party leader, you need to be kwenda pale kwa NCIC ujibu mashtaka, even though you are CS, You need kwenda pale ujibu mashtaka, hata kama ni MP ama nini. Hiyo mambo tumeona ya Kaguchia, hivyo ndivyo tunataka kuona hata viongozi wengine, na tunakashifu. Na sio lazima eti tumekalia kiti. Even some of the aspirants, we need to see such things. NCIC wakuwa wanafanya kazi. Thank you.
Naam, asante sana. Hiyo ni mmoja wa mkazi. Labda nitaweza kuungana na mwingine hapa, labda tuelezee, labda ukianza kuangalia haya matamshi, NCIC inafanya ipasavyo kuhakikisha ya kwamba pia wanasiasa kama hawa wanachukulia hatua za kisheria?
Jina yangu ni Bylon, one of the digital strategists hapa Meru County. Sisi kama youth wa Meru County, we want to strongly condemn hate speech ambayo ni lugha ambayo inaweza ku incite, inaweza ku spread hatred kutoka viongozi wetu. We want to tell our leaders we should choose peace over hatred, hate speech. We should choose facts over propagandas. Na we will report you to the appropriate authorities such as NCIC, na tutaweza kuwa na we will build a peaceful Kenya together. We strongly condemn the hate speech which is being spread among our leaders.
Labda unahisi hatua za kisheria zinachukuliwa ipasavyo kwa viongozi kama hao?
Haichukuliwi ipasavyo kwa sababu hatuweza kuona kama kina Aden Duale kuwa summoned, Rigathi Gachagua na wengine, kuna haijaweza kufuatiliwa. We want to call upon the appropriate authorities kuweza kufuatilia hiyo kusummon hao viongozi.
Asante sana. Hao ni viongozi, baadhi tu ya viongozi wa vijana kutoka kaunti hii ya Meru wametoa hisia zao kuhusiana pia na siasa hizi ambazo zimekithiri za siasa za matusi na chuki ambazo zimekithiri katika taifa letu la Kenya, wakitoa wito kwa Tume ya Uwiano na Utangamano NCIC kuchukua hatua za kisheria kwa viongozi hawa. Kutoka hapa kaunti ya Meru sina la ziada, nitarejesha kwako Paul Kirobi kwa mengi zaidi.
Wananchi. Kutoka huko acha kwa sasa tuelekee maeneo ya Nyamira, tuungane naye mwandishi wetu wa habari Kombo Alfayo ambaye atakuwa anasemezana na wananchi. Kombo.
Naam, asante sana Paul Kirobi. Nipo hapa katikati ya mji wa Nyamira ambapo nakuwa nazungumza na wananchi watueleze, je, siasa hii ya chuki wao wanaiona vipi? Matamshi ambao wanasiasa wanazungumza katika hafla mbalimbali, mahadhara ya kisiasa. Je, wao wanahisi kwamba siasa hii itakuwa inaleta mvurutano na wanataka ikuwe vipi kabla ya mwaka wa 2027 wakati wa uchaguzi? Nakuwa nazungumza na wewe, je, utuambie wewe unaona vipi siasa hii ya chuki, matamshi ambayo ni ya chuki?
Kwa majina anaitwa Fred Mogere, mkazi wa Nyamira hapa. Mimi vile nimeona hii siasa ikiendelea hivi haiwezi kwenda mzuri. Inatakikana mtu akiongea kitu asiongee kuhusu kabila lingine. Inatakikana na kama uko na kitu unaongea usianze kupoint kabila wengine. Kama sasa juzi niliona hapa kwetu hapa juu nini au Wakalenjin, kuna mmoja aliongea huko akasema ati mtu akiongea tu one term atachukuliwa hatua, na mwingine akasema mtu akiongea two term atachukuliwa hatua. Itakikani hivyo, inatakikana sisi zote ni Wakenya. Mwishowe tunatakikana kuongea kitu moja na tusiwe tukileta siasa ya chuki, inaweza ikaleta vita. Kwa hivyo tunataka watu wakifanya siasa wanafanya kwa uzuri. Na serikali zitetee watu wengine, wacha hao wengine. Kama mtu amefanya makosa, wamefanya makosa. Usitetee hawa na walafu unaona huyu ako kwa serikali unamwacha, huyu ako opposition unamwacha. Hiyo haiwezekani. Natakana zote tuongee kitu ya maana. Kama nimefanya makosa zote tunachukuliwa hatua.
Kuna mambo tumeona yanaendelea ambao sio mazuri kwa nchi yetu wakati huu tuko na siasa. Hii mambo ya uchochezi, tunaomba serikali iwe mbele kabisa. Na mimi nikiwa mmoja wa wananchi wa Kenya sifurahii kwa sababu tukienda election Mkenya anatakiwa kuishi mahali popote hapa nchini. Sasa sisi tunapopiga kura tunapigia mtu, lakini imeonekana kwamba sasa tumekuwa grupu mbili. Kuna grupu ya serikali na kuna grupu ya upinzani. Hawa watu, mtu wa serikali akichochea, hatuoni akishikwa, hatuoni akiletwa mbele, na hata goons wakiletwa hatuoni wale goons wakishikwa. Lakini tukiona wapinzani wakileta hiyo shida, serikali inakuwa mbele sana, inakucha, inashika hao watu, Mara unasikia wameanza kukimbishwa. Mimi kama Mkenya naomba kama tunataka kukaa amani, tutue kama 207, wote ambao wanachochea wananchi, awe mtu wa serikali, awe ni wa upinzani, asichukue hata siku mbili kwa huyo mkutano. Huyu mtu anafaa asikwe hapo hapo, hata sio tu hapo, hata kwa matanga. Mi naona wanasiasa anakuja kwa matanga, anakuja na watu wake. Sasa anataka kuona yeye ndio ako na nguvu, na vijana wetu wanapewa shilingi 200, 1000 ili wanakuja kuharibu matanga, ama wanaingia kwa kanisa kwamba ni michango wanafanya, lakini sio michango, wanataka kuchochea wananchi. Mimi naomba serikali, iwe matanga, iwe kanisa, iwe ni mikutano ya siasa, Mkenya awe na uhuru kuongea mambo yake na bila kutatishwa. Na wowote ule atakuwa amemtatiza, tuko na serikali. Serikali kazi yake ni kuona Mkenya anakaa vizuri na hakuna mtu anachochea yeye. Asanteni.
Naam, asante sana. Ndizo baadhi ya kauli za wakazi kutoka eneo hili la Nyamira. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Langu jina ni Kombo Alfayo.
Naam, asante sana Kombo Alfayo kwa kuweza kuzungumza na wananchi kutoka maeneo hayo. Wakili, wacha nirejee nawe. Je, tume ya IEBC ina wajibu gani katika kuwazuia viongozi ambao wanatoa matamshi ya chuki? Ina uwezo wa kung'ata?
Naam, kisheria kipengee cha 110 cha sheria za uchaguzi kinaipa IEBC uwezo wa kufuatilia na kuwachukulia hatua viongozi ambao wanaeneza chuki. Kando na hayo, kuna agency ama tume ambazo zimejiunga pamoja ikiwemo EACC, IEBC, tume ya
DCI.
NCIC na pia DCI, Communication Authority, zinakuja pamoja kutengeneza an agency. Hiki ni kitengo ambacho kinazingatia kufuatilia. Kwanza ukirejelea tume ya NCIC, kipengee cha 13 kinaelekezea kwamba iwapo utapatikana na kueneza chuki utapigwa faini ama utafungwa faini ya milioni 1 ama miaka 3 utafungwa. Lakini kina nani wako na kisheria uwezo wa kufanya utafiti? Ni DCI. Kwa hivyo iwapo kwanza kujibu swali lako, ni ukweli IEBC iko na uwezo na katika inaweza ikakuzuia kwa sababu wale wagombea ili waweze kukua katika debe lazima watapata clearance kutoka kwa IEBC.
Inaweza ikakuzuia kukosa kugombea.
Mojawapo ya vigezo ambavyo IEBC itaangalia ni iwapo umevunja sheria, code of conduct, sheria ambazo yafaa mgombea yoyote anafaa kuzingatia. Juzi tumeona katika kura ambazo zimefanyika pale Olkarau, kuna wale viongozi ambao walipigwa faini. Na walipigwa faini kwa sababu gani? Walienda kinyume na code of conduct ambayo inaelekeza mpangilio ambao wafaa kutumika. Kigezo ambacho walizingatia ni kuhonga ama kutumia pesa katika kushawishi wapiga kura. Iwapo utapatikana na kukiuka kimatamshi, matamshi ya chuki, matamshi ya vita, matamshi ya kuwafanya watu wamchukie mwingine, kwa sababu sheria, katiba ya Kenya ina Article 27 kipengele cha 27 inasema hakuna mtu yoyote anafaa kutengwa kwa msimamo wake, kwa mtazamo wake, kwa kabila lake, kwa lugha yake. Iwapo kiongozi amechaguliwa, atawaambia wananchi, iwapo utamchagua mwanasiasa fulani, sisi tutakutafuta na tutakutenga na hatutaungana nawe iwapo hutahitaji usaidizi wetu. Hivyo inamaanisha kwamba iwapo mimi niko na msimamo ambao hauendani na msimamo wako, wewe utanitenga. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haki yangu kikatiba na kisheria kukuwa na msimamizi ama kiongozi tofauti. Kwa hivyo IEBC, mambo yanayomfuata Mheshimiwa Kaguchia Si mambo ambayo hayajafanyika ama mambo ambayo kisheria hayapo. Iwapo na kiukweli, iwapo yale matamshi baada ya kufanyiwa kupigwa kurunzi inaonekana kweli yanamlenga mtu kwa sababu ya msimamo wake kisiasa, kuna taratibu ambazo zafaa zifuatwe na achukuliwe hatua. Tatizo ni jinsi ambavyo wanamfuata Mheshimiwa Kaguchia. Wale waheshimiwa wengine wanaposema matamshi ya chuki, hivyo hivyo ndivyo wale waheshimiwa wanafuatwa.
Naam. Shikilia hapo, acha tuchukue simu ya huyu mtazamaji ambaye anafahamika kama Shosho Vihiga. Hello TV47.
Asubuhi.
Salama kabisa, uko mzima? Mchango wako ni upi?
Mchango wangu ni yale mambo nayaona yakiendelea katika taifa la Kenya sifurahishi. Mwanasiasa unapotaka funzo, matamshi ya nini ndani ya mdomo? Kuki kwa nguruwe ni kutamu na kwa binadamu ni uchungu. Ukiangalia yale matamshi Gachagua anatamka akitusi wengine, naye anajibiwa. Anapojibiwa Gachagua ni mbaya. Na ukienda kuona rais wetu anatusiwa Kasongo nini nini, na hiyo yote hakuna hatua inachukuliwa. Nitarudi pesa imeisha ndani.
Yeah, ana point.
Naam. Anafahamika kama Shosho Vihiga. Naam, wakili, ulikuwa unamalizia jambo kisha nielekee kwake mchungaji.
Naam, kujibu swali lako iwapo IEBC iko na uwezo wa kumchukulia hatua. Kimsingi ndio iko na uwezo. Na katika kutekeleza wajibu wa kuandamana ama kuwafuatilia wanasiasa ambao wanakiuka, kuna sheria za uchaguzi. Katiba ya Kenya yenyewe imeelekezea kwamba kipengele cha 33 katika kujieleza wewe mwenyewe, free speech, haufai kueneza chuki, haufai kueneza vurugu, haufai kueneza matamshi ambayo yatamfanya mtu amchukie mwingine pasipo sababu. Kwa hivyo yale si maongezi ya kusema kama utafanya hivi sisi hatutafanya hivi. Itafanya watu ambao wako karibu na wewe wakuchukie. Kwa hivyo kisheria IEBC iko na uwezo kikatiba na kisheria, sheria za uchaguzi. Kando na hayo, kuna vile vitengo vingine ambavyo kisheria vimepewa nguvu ya kufanya utafiti na kufanya uchunguzi kwa wale ambao wanahusika. Matarajio ambayo tunayo, Mheshimiwa Kaguchia atapelekwa kotini, atasomewa mashtaka. Ni sheria zipi amevunja katika matamshi yake. Yale yakifanyika, sheria itachukua mkondo wake, kwa sababu sheria ipo. Ukifanya hili, sheria inakuchukulia hatua, ama hiki ndicho kitafuata. Na matarajio yetu kama Wakenya, hilo lafaa lifanyike kwa mtu yoyote, iwapo uko katika serikali ama hauko katika serikali. Hivyo basi tutakuwa na usawa na hatutakuwa na shida yoyote. Kama wewe umefanya makosa kisheria, wacha sheria ifuatwe, kwa sababu sheria ipo.
Sheria ipo.
Naam.
Asante sana wakili kwa mchango huo ambao umetoa. Mchungaji, ingekuwa ni wewe, ni hatua zipi za kisheria ambayo ungependekeza taifa hili idhinishe ili kuwakabili wale ambao wanatoa matamshi ya chuki?
Asante. Jambo la kwanza ni ile shosho wa Vihiga vile amesema. Hii jambo tunaliongelea saa hizi sababu tunajua sasa tunaelekea pande election, lakini kutoka hapa awali hizo vikundi, hizo vitengo ambavyo viko vya sheria, kitengo cha NIC, and then kitengo cha IEBC, then kitengo ya DCI. Hii vitengo yote tumekuwa nazo hapa throughout. Lakini kile kimefanyika ni kwamba sisi wote kama pamoja kama wananchi wa Kenya pamoja na hao katika hivi vitengo, sisi ni wale watu tunaabudu miungu. Uabudu wa miungu ndio shida. Sababu uabudu wa miungu ni kusema miungu chochote anasema ni sawa tu. Kile miungu akipiga kelele ni sawa tu.
Ni sawa.
Miungu akitupia watu maji ni sawa tu. Lakini huyo miungu akikutupia, hapo ndio unajua kuna shida.
Lakini je, unahisi wananchi wako na uwezo wa kutambua strong political criticism na matamshi ya chuki?
Wananchi wana uwezo, ingawaje wananchi wanahitaji kuelimishwa. Sisi kwa wale watu wanaitwa political elites, ama sisi wasomi katika nchi, Ni wajibu wetu kuwaelimisha wananchi kuwajua ya kwamba hapa kuna shida, hapa kuna shida. Hakuna mwananchi wa Kenya saa hizi ambao kuna average alienda shule mpaka form 2 ama mpaka darasa la 8 ambaye hajui matusi ni nini. Wote wanajua matusi ni nini. Lakini tumekuja nayo jambo nasema kuabudu miungu ambaye mtu anasema kila anataka na tunapiga makofi. Mtu anasema ujinga yote katika dunia, lakini tunasema ni sawa tu sababu mheshimiwa amesema.
Amesema.
Na pia tunapofanya hiyo uchaguzi tunakuta tunaita mtu mheshimiwa, kumbe ni mwizi wa miwa. Tunajua mtu ni mwizi wa miwa, lakini tunasema ni mheshimiwa sababu ya kuabudu miungu ama kuabudu fedha. Kwa hivyo wananchi tuko na uwezo sisi ambao tumepewa nafasi ya kuongoza wakati huu katika dini, katika shule, katika vijiji, wote tukiamka tuseme tumefika mwisho, nchi itakuwa sawa.
Nchi itakuwa.
Lakini tukiangalia, tuangalie chini, tuache hawa wanasiasa watatumaliza. Pia wanasiasa wanajaribu kutuondoa kwa fikra za kufikiria mambo muhimu katika nchi. Mambo muhimu katika nchi saa hizi sio election peke yake. Mambo muhimu ni shule zetu, mambo muhimu ni constitution yetu ifuatwe, mambo muhimu ni elimu yetu iko wapi, mambo muhimu hospitali ziko na madawa. Lakini wanasiasa huwa wanajua huko, tukiwauliza maswali huko wameanguka, wanajaribu kutukanana hapa ndio tuanze kufikiria mambo ya matusi. Sijui kama unajua kwamba katika nchi yetu, ndugu yangu hapa wakili akifanya maajabu, akuwa ndugu yangu afanye maajabu leo, tuanze kumfuata. Kesho atakuja kufanya tu maajabu mengine hapa, ili tuache ile alifanya, tuanze kufuata ile tu maajabu amefanya nini. Hiyo ndio inakuwa nini? Hapo ndio inakuwa wanasiasa wanajua.
Naam, shikilia hapo mchungaji, nitakuwa narejea na swali lingine. Kwa sasa kama unavyotazama mtazamaji, mbunge wa Mukurweini John Kaguchia kwa sasa amewasili katika mahakama ya Milimani ambapo tunatarajia mahakama iendeleze mashtaka. Hebu tuvuke moja kwa moja tusikilize ni yepi yanayojiri upande huo. Naarifiwa kwamba tutarejea hapo mahakamani mwendo baadaye, lakini kwa sasa wacha tusikilize gavana wa Kericho anasema nini kuhusiana na swala hili.
Very disappointing. The memories of 2007 is still fresh in our minds. People were killed. People were maimed. And it is very wrong for any politician to incite a community against another community. Yes. It is very wrong. In fact, I am asking the NCIC to put their foot down. We are asking also the Minister of Interior, Kipchumba Murkomen, anybody who is inciting one community against the other one must be arrested. Must be arrested. It doesn't matter from which political divide, whether it is from opposition or from our government side. Anybody who is inciting a community against the other one must be arrested. We will compete on ideas, we will compete on ideologies, but not compete on hate and incitement. This nation belongs to all of us. 2027 will come and it will go, and Kenya will remain. And that is why we are calling for unity across board. We are calling for unity across board. As a government, for the record, we have no problem with Kikuyus. We are working with the Kikuyu community. We are working with every single community through the broad-based government, which the president has brought everybody on board. And that is why we are saying, let nobody incite another. As the governor of this county, by the way, I have a lot of Kikuyus. If you go to Londiani ward, you go to Tendeno ward, two wards, I am having more than 10,000 Kikuyus there. You go to Kamasian, you come to town here. I have many Kikuyus and other communities working in this town and building the economy of Kericho. And I want to assure them of one thing: nobody in this county will incite anyone against anybody. I ask all the business people in Kericho from any community, you are free to do your business in Kericho. You are a resident of Kericho, work for this county and let us work together. And anybody bringing that, personally, we will go and take that person to court. Anybody trying to incite a community against the other one. We want peace in this county and we want peace in the nation as a whole. Thank you.
Naam, huyo ni gavana wa Kericho Eric Mutai akizungumza na waandishi wa habari akikashifu matamshi ya chuki. Hebu tusikilize wakazi wa Machakos wanasema nini kuhusiana na swala hili. Mwanambai.
Naam, shukran sana mwengu Kirobi.
Hapa katika kaunti ya Machakos na kupata vizuri, ikiwa ni katika mazungumzo kuhusiana na swala nzima cheche za uchochezi na matamshi ya uchochezi ambayo imekuwa ikitolewa na baadhi ya viongozi tunapoelekea mwaka wa mwisho wa uchaguzi, kusubiri uchaguzi wa 2027. Na hapa katika kaunti ya Machakos, baadhi ya wananchi ambao tumezungumza nao wana maoni mseto kuhusiana na swala nzima na pia habari kwa baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakieneza cheche za uchochezi.
Kusema hivi, kuna wajumbe ambao wanaongeza chuki kati ya wananchi, na sisi watu wa Kenya hatutaki mapigano na hatutaki chuki. Kama kuna mjumbe au MCA yoyote, mtu yoyote, hata kama ni mtu wa serikali, anajaribu kuincite public, tafadhali huyo mtu achukuliwe hatua, lakini isikuwe ni group moja tu ndio inaandamwa. Kama ni mtu wa serikali amesema, kama akina Duale, kama akina Sudi, kama wengine wa huko Garissa na wengine wa hapa, kama ni Ukambani au hata kama ni Central, kama unazungumza vibaya, tafadhali mambo ya uchunguzi ifanywe kama kawaida kwa kila mwananchi, sio kupendelea mtu mmoja, kwa sababu mkipendelea mtu mmoja, hii mnaweka chuki katika wananchi, na hata baada ya election, hata baada ya nini, tutakuwa na chuki. Maana yake tutauliza kwa nini mjumbe fulani wa Central alikamatwa, na vile vile tunaona Duale anatukanana na akamatwa.
Kwa majina naitwa James Makao. Ile kitu nataka niwaambie wanasiasa, kumekuwa na shida hii ya kushikanisha wanasiasa wengine. Tumeona ule MP vile mambo ya nini vile kumekuwa, na tunaomba si wanasiasa, please, ikiwezekana tusikuwe na ile kushikanisha wananchi, wanaanza kupikana. Kwa hivyo ninaomba please, maana tunaelekea wakati wa uchaguzi, wacha tuangalie, sababu ukijaribu kuangalia wakati ingine kulikuwa na siasa sana, ile wakati ile election kulikuwanga na vita. Tunaomba please tukuwe na amani mahali popote tunaongea na wananchi, tuongee na amani ndio ikue. Tukienda kufika wakati wa siasa, wananchi wamepiga siasa vile inastahili.
Yamekuwa ni maoni ya wenyeji katika kaunti ya Machakos kuhusiana na swala nzima, ikiwa tu imesalia mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wa 2027. Tumeona pia tume IEBC jana ikizungumzia kutokuwepo kwa mazingira mazuri ya kuandaa uchaguzi, hususan kutokana na baadhi ya wanasiasa ama baadhi ya tabia za wanasiasa kuendeleza cheche kama hizo. Basi ni kusubiri kuona vipi mambo yatakuwa katika siku za usoni ambazo zinakuja. Mimi ni Nicholas Mbai kwenu studio kwa matangazo zaidi.
Asante sana Mwanambai kwa kuweza kuzungumza na baadhi ya wakazi kutoka maeneo hayo ya Machakos. Nikirejea kwako wakili, kuhusiana na vyama vya kisiasa, wajibu wao ni upi katika kuzungumzia swala hili ama kuwang'ata wanasiasa ambao wanatoa matamshi ya chuki?
Asante. Na naomba nigusie tu kidogo swali ambalo ulikuwa umemuuliza.
Mchungaji.
Iwapo wananchi wako na uwezo wa kujua ni lipi lafaa kusemwa, ni lipi alifai kusemwa. Jibu langu ni ukweli, wananchi wako na uwezo. Na ithibati ya kwamba wako na uwezo ni kwa sababu mwananchi ako na kura. Kupiga kura ni siri. Kumaanisha iwapo katika siri unaweza jua ni yupi kiongozi anafaa kukuongoza. Hivyo basi ni ithibati kabisa kuonyesha kwamba mwananchi ako na uwezo wa kujua ni yupi amekosea, ni yupi amekosewa.
Amekosewa.
Sana sana kimsingi viongozi ndio wanawagawanya wananchi. Kwa sababu wananchi katika kutenda kazi, kwa mfano tukirejelea hapa ambapo unapofanya kazi, uko na wafanyakazi wenzako wa kabila zote, wa dini zote. Lakini kiongozi ambao unamwenzi wa dini yako anakaposimama na akwambie mtu kutoka jamii fulani ni mbaya, na wewe ukalichukulia kama ukweli, wewe utamchukia mwenzako pahali ambapo unafanya kazi. Na hilo si haki.
Si haki.
Kujibu swali lako, jukumu la vyama vya kisiasa.
Vyama vya kisiasa viko na sheria, taratibu ambazo zinazielekeza katika utendakazi. Political Parties Code of Conduct. Katika utendakazi wa vyama pia yafaa zizingatie vitengo na vipengele vya katiba. Katiba yenyewe iko na vielekezo ama vitengo vya jinsi ambavyo utendakazi wa vyama ikiwepo na vile vitengo vingine yafaa kufanya kazi. Kwa hivyo katika utendakazi wa vyama, sheria za undani za chama zina nguvu ama zinakipa chama nguvu ya kuwachukulia hatua viongozi ama watu ambao ni members wa chama iwapo watakiuka. Moja, watakiuka sheria. Pili, watakiuka sheria ya uchaguzi. Tatu, watakiuka sheria za undani za chama. Ya tatu, watakiuka sheria zingine ambazo kama chama na kama Wakenya, kitengo ambacho kina hutumia ama kuhudumia wananchi katika Kenya yafaa kuzingatia. Kwa hivyo jibu ni kweli, vyama viko na jukumu. Jukumu lilipi? Iwapo kuna viongozi wanachama wanageuka, wanakiuka, wanaenda kinyume na sheria za nchi, chama kina uwezo wa kuwaita na kuwauliza maswali. Pili, iwapo kuna wanachama wanakiuka sheria za chama chenyewe ambazo hizi sheria zafaa ziandamane na sheria za nchi. Mojawapo ya sheria ya nchi ni kwamba hakuna mtu yoyote anafaa kueneza chuki dhidi ya mwenzake. Hakuna mtu ambaye anafaa kuongea jinsi ambayo utawagawanya wananchi. Kama hiki ni kigezo ambacho kama chama chafaa kuzingatia, iwapo kuna wanachama ambao wanageuka, wanakiuka, wanakaidi zile itikadi ambazo chama kimeweka, wafaa wachukuliwe hatua pasipo kuangalia huyu ni nani katika chama. Na iwapo vyama vitatekeleza makataa ama makubaliano ambayo yanazingatia na kuleta amani na kuleta umoja nchini, tutaona wakichukua hatua katika wanachama wao, na pia hivyo basi kuonyesha kwamba hawana chuki ama wako na heshima na katika sheria za nchi na katika mwelekezo wa vile vitengo vingine ambavyo vimeteuliwa. Mojawapo ya jukumu ni kuwaripoti ama kuelekeza tume ambazo zafaa kuchukua hatua.
Naam.
Wachukue hatua kuwaripoti wale, yes, ili wachukuliwe hatua.
Kwa ripoti
Iwapo hawana hatua, hawana nguvu za kuwachukulia hatua, wafaa wawaripoti kwamba wamekiuka sheria.
kwa tume husika.
Naam, asante.
Asante sana kwa mchango huu akili. Mchungaji, kuhusiana na hilo swala la vyama vya kisiasa, unahisi pia vimelegea?
Wacha vyama vya kisiasa peke yake, hasa hizi vitengo vitatu pamoja na vyama vya kisiasa, kile ningependekeza, na pia sisi kama wananchi tuwaulize wasilete mambo ya boardroom kwa wananchi ama kwa mesa, na wasikubali kutekwa mateka. Sababu ile kitu imefanyika hapa awali ndio tuingie pale kwa 207 ni kwamba hizo vitengo fulani vilikuwa vimetekwa mateka katika pande fulani, na wakati mwingine hawa wanapoongea katika kutoka kwa hivi vitengo na wajiadhari sana, sababu hata sisi kama Wakenya tunaangalia na tunaona na tunaweza sema hilo linaweza kuwa linatoka, linaweza kuwa sio ukweli, lakini hilo limetoka kwa boardroom. Hilo sio la hiyo chama, hilo limetoka kwa boardroom, tuje tuambiwe. Ni vizuri wajiadhari sana, na pia sisi kama viongozi wa dini tuendelee kuwatembelea, tuambie hili mmelifanya vizuri, hili mmelifanya vibaya. Kwa mfano, lile jambo lilitokea pale pande ya Kalau. Mtu wa IEBC, mwenyekiti wa IEBC kuja kusema kwamba nitaahirisha. Alafu tena jana alisema kitu kama hiyo. Hatuwezi fanya kazi katika kama kuna nini?
Kuna vurugu.
Kama kuna vurugu. Hiyo mambo inaingia kwa Wakenya tofauti. Wakenya wanashika mambo tofauti. Kwa hivyo pia hao pia wajiadhari ili washikane. Wakiongea hizo vikundi vitatu, wakiongea waongee lugha moja Na waongee jambo ambalo litafanya tusione kama ni wameshikwa mateka, wanatuletea mambo ya boardroom kuja kutuambia. Sababu litaleta furugu 2027. Baada ya siku 400 inaweza leta furugu kubwa. Kwa hivyo wajihadhari sana wasituingize. Na hawa watu wa political parties pia wasikubali kutekwa mateka na mapenzi yao ama mapenzi yale watu wanawakilisha. Sababu hata wa members wa political parties pia ni member wa pande fulani. Kuna mahali wanaegemea. Mahali wanaegemea, tafadhali waweke kwa mfuko, wasituletee mambo ya boardroom, watuletee mambo ya vitabu. Kama sio kitabu ya dini, watuletee mambo ya constitution. Tushikilie constitution ndio tuweze kufaulu katika 207, 2027.
Katika 207. 2027.
Lakini tukiendelea wakiletea mambo ya boardroom, mtu analeta matamshi, unaona Kenya anasema, "He, amesemaje? Nitayarisha uchaguzi." Kwa nini? Ati furugu. Hatuwezi fanya hiyo mambo yote, ni hatari. Chochote kinatamikwa na hiyo viongozi. Kwa hivyo tuwatembelee na tufanye na staili.
Wewe kama mchungaji na regional chair wa NCCK, hofu yako kubwa tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ni gani hasa?
Hofu yangu ni kwamba hizo vitengo viwekwe mfukoni ama vitekwe nyara na watu fulani. Alafu mapenzi ya watu fulani yaanze kuonekana. Because ikianza kuonekana Wakenya watakataa. Lakini wakiwa wanasimama kitete, wasimame kwa sheria na wafanye ile sheria hata hiyo. Alafu hofu yangu ni kwamba Wakenya wasije wakakosa imani na hiyo vitengo. Wakenya wasikose imani na IEBC. Saa hizi Wakenya wako na imani tofauti, wana uoga tofauti pande hii. Lakini saa hizi hizo vitengo vina nafasi ya kuketi katikati kwa boardroom yao na watoka kuwa pamoja, wakituambia ingawaje mna hii perception, sisi tuna nini? Tumefanya utafiti sisi katika chama cha NCCK kuangalia watu wana umaarufu kiasi gani. Tunajua kwamba sisi watu wa dini tuna umaarufu kwa Wakenya 70%. 70% watu wanatuamini. Na hiyo vikundi wengi wako nyuma sana. Kuna watu kama polisi wako huko chini kabisa, umaarufu wako watu hata waamini. Kwa hivyo kama hauna umaarufu na lakini lazima ututumikie kuja pamoja. DCI pia anatakiwa apate umaarufu kutoka kwetu, ni anafanya kazi kwetu. Ili tumuunge mkono ni pia tuonyeshe ya kwamba hajatekwa nyara kufanya mambo ya aliye sign ile karatasi aliandikwa.
Naam.
Mwenye kusana aliposign alikaa kando akamwambia kwenda fanyia kazi wananchi. Kwa hivyo sisi we are the people, we are with the people. Hakikisha kwamba kile kilifanyika hapa police station mahali Kaguchi alienda, kulikuwa na uvumi sana jana, watu wamesimama nje because watu walikuwa wamejaa pale kwa police station. Wakifanya nini? Sababu wanakosa imani.
Wanakosa imani. Asante sana mchungaji kwa kauli hiyo. Hofu yako kubwa wewe kama wakili tunapoelekea uchaguzi wa mwaka 2027 ni yapi hasa?
Hofu yangu kubwa na moja ni ya kwamba Wakenya wakose kukua makini na wakubali mgawanyo ambao unaletwa na wanasiasa.
Wanasiasa.
Hiyo ni hofu yangu moja ya kwanza. Jambo la sema hivyo, mimi ni mmoja wa wale watu waliathirika 2007. Nilikuwa tu vile nimemaliza shule ya msingi na mambo yalitukia mengi ambayo hadi kwa sasa ni kumbukumbu ambalo siwezi taka kulikumbuka kabisa kwa maisha yangu.
Ijirudia tena.
Ya pili ni kuweko na vita. Vita vya kikabila, vita vya kisiasa. Na vita ni vya aina nyingi. Pia kuna vita vya maneno, vita vya kibiashara, kwa sababu iwapo watu watakutizama kama mtu ambaye si wa mlengo wao, hata hawatakuja kukununulia vitu ambavyo unauza. Hawatawaeleza watu kile kitu ambacho unauza. Hilo ni hofu langu. Hofu ya tatu ni ya kwamba kusikue na kufuata kwa sheria. Inaitwa rule of law. Sheria isifuate mkondo wake. Sheria ipo. Iwapo mimi nitakutusi, kuna hatua ambazo zafaa kuchukuliwa.
Chukuliwa.
Lakini iwapo kuna watu watatusi wengine, watusi kabila zingine na wasichukuliwe hatua, Hilo ni hofu kwangu, kwa sababu utakuta kwamba Wakenya wataanza kukua na rekodi ya maovu ambayo yanafanyika na hatua hazichukuliwi.
Hatari.
Wakati utafika waseme enough is enough, yametosha.
Yametosha.
Watachukua hatua kwa mikono yao, na tutakapofika pale hatutakuwa na mtu wa kumwambia mwingine wacha.
Mikononi mwao.
Kila mtu atakuwa amechukua zana zake za vita. Wa maneno watachukua maneno, wa majembe watachukua majembe, wa mikuki watachukua mikuki, wa bunduki watachukua bunduki. Na hivyo tutakuwa wote watazamaji nchi yetu ikiangamia.
Ikiangamia.
Hofu ya mwisho ni ya kwamba tukose kukuwa na amani. Tusipokuwa na amani, watu hawataweza kufanya biashara, wanafunzi hawataweza kwenda shuleni, wanasiasa pia hawataweza kuwaongelesha wananchi, na uchumi utazorota.
Utazorota.
Hayo ni mambo ambayo kwa moyo wangu yatanipa hofu zaidi. Iwapo sisi kama Wakenya tutatazama tugawanyishwe na tupiganishwe na majirani zetu.
Na majirani zetu. Shikilia hapo wakili, nitakuwa narejea na swali lingine.
Asante.
Wacha tuvuke kwake Julius Mariki, tujuze mengi zaidi kutoka maeneo ya Taita Taveta kuhusiana na mjadala ambao tunaendeleza hapa studioni. Wakazi wa huko wanasema namna gani?
Naam, shukrani sana Paul Kirobi kutoka studioni leo kwenye mada yetu kuhusiana na swala zima la siasa za matamshi ya chuki. Nimeweza kukutana na baadhi ya wakaazi kwenye kaunti hii ya Taita Taveta kuzungumza nao kuhusiana na swala hili, kusikia maoni yao ni gani.
Eneo of late tumeona viongozi wengi all political divide, upande wa serikali na upande wa opposition, wameanza kuwa na siasa ambazo isipokuwa tamed itaingiza Kenya kwa njia, itaingiza Kenya mahali ambapo haistahili. Hakika tungetamani turudi kwa ile 2007, na vile tunaona saa hii hao viongozi vile wanatembea wakiongea, tukianza na ofisi kuu ambaye ni rais mwenyewe kuteremka chini, unakuta they are not guided by wisdom. Wanaongea kana kwamba wana beat drums of war, na hakika matamshi ya kiongozi unakuta watu wengi wakisikiza wanatilia manani na wanaifanikisha. Kwa hivyo wito wangu kwa viongozi ya kwamba wakati wameona umati wasishikwe na excitement, waweze kutamusha maneno ambaye italeta shida katika Kenya hii. Na naomba tukianza na viongozi wetu kutoka serikali kuu tukiteremka chini mpaka hata kwa MCAs, wajaribu sana kucontrol their tongues.
Na pengine katika swala hilo vile vile, je, unadhani kwamba NCIC na vile vile IEBC zitafanikiwa kuwazuia wanasiasa wenye kutoa matamshi ya chuki kuwania katika nafasi mbalimbali mwaka ujao kama ama haitawezekana katika swala hili nzima la siasa za chuki?
NCIC kwa mtazamo wangu mimi ningependelea hii commission itupiliwe mbali, sababu hii commission tangu iwekwe, hii commission hakuna kitu imefanya. Mara nyingi unakuta viongozi wanaongea in full glare of media, lakini NCIC hawachukui hatua ambayo inaweza ikadhibiti hao watu kuongea. Mara nyingi wanasiasa ni watu ambao wako na thick skin.
Siasa tumekuwa tukiziona, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao maneno wanayoyatamka mbele yetu sisi kama wananchi yanatuudhi sana, kwa sababu wewe kama kiongozi umechaguliwa na mwananchi, unaambia mwananchi kwamba hutishwi, tutawapanga, tutawaonyesha vile ilivyotokea. Kwa kweli matamshi hayo yanaudhi. Kuna matamshi ambayo kiongozi anazungumza ya kugawanya nchi. Tumeona siasa mingi ambazo zilikuwa zikifanyika, na kuna viongozi ambao matamshi yao hayapendezi. Mimi ningeomba serikali na wale ambao wanaochunguza matamshi ya viongozi wachukuliwe, wale viongozi ambao wanazungumza mambo ambayo hayaridhishi, ambayo ya kuleta uhasama katika nchi yetu ya Kenya, ambayo yanaleta kugawanya wananchi, hao viongozi wachukuliwe hatua. Kama hii majuzi hapa tumesikia kiongozi ama waziri wa afya Aden Duale, ni njia moja ya kugawanya Wakenya. Tumemsikia ndugu yetu Gachagua analeta matamshi ya kugawanya Wakenya, na kuna viongozi wengi.
Na pengine katika swala hili, je, unahisi kwamba ile unadhani kwamba NCIC na IEBC pamoja na DCI waliunda kamati maalum ambayo itakuwa inatoa adhabu kwa wanasiasa wa aina hiyo? Unahisi kwamba kamati hii itaweza kufanikiwa kuwazuia wanasiasa wenye kutoa matamshi ya chuki kuwania nafasi mbalimbali mwaka ujao ama itashindwa?
Kwa kweli naweza sema kwamba kwa kiwango kidogo, kwa kiwango fulani, ama inaweza faulu ama inaweza shindwa, kwa sababu wale ambao wanaoegemea, wale viongozi ambao wanaegemea mrengo ama wanaegemea serikali, anapotoa matamshi mabaya ama mabovu ama ya chuki, huenda wasichukuliwe hatua. Lakini wale ambao wako mrengo wa upinzani, unapotoa matamshi ya chuki unachukuliwa mbio mbio, unaletewa maneno mingi, unashikwa. Sisi tunaomba kwamba hiyo NCIC isimame kidete, isiegemee upande wowote, ili kutetea mwananchi wa nchi ya Kenya. Asante sana.
Na Paul Kirobi, ndizo baadhi ya kauli kutoka kaunti hii ya Taita Taveta, na sasa naregesha usukani kwako studioni kuendelea na mada hii yetu. Mie ni Julius Mariki, kaunti ya Taita Taveta, kwako studioni.
Naam, asante sana Julius Mariki ukiwa maeneo ya Taita Taveta kwa kusemezana na wakazi kutoka maeneo haya. Bila shaka mtazamaji, kumbuka kwamba tayari mbunge wa Mukurweini Kaguchia amefika katika mahakama ya Milimani ambapo kesi yake kwa sasa inaanza na ambapo viongozi kadha wa kadha wamefika pale, hasa kutoka mrengo wa chama cha DCP ambacho kinara wake ni aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye ndio kinara wa DCP, na baadhi ya viongozi ambao wamewasili pale ni mwakilishi wa kike Njeri Maina pamoja na seneta John Methu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha DCP pamoja na viongozi wengine ambao wamefika katika mahakama ya Milimani. Tutakuwa tunafuatilia kwa kina taarifa hiyo na tutakuwa tunakujuza mwendo wa baadaye. Lakini nikirejea kwako wakili, kuna pendekezo ambalo limetolewa na mmoja wa kazi kutoka maeneo ya Taita Taveta. Anasema kwamba tume ya NCIC ivunjiliwe mbali, na miezi michache iliyopita tulikuwepo na mjadala kama huo hapa studioni, na NCIC wakawa wanasema kwamba wao wanataka prosecutorial powers, wanasubiri hilo kutoka katika bunge la kitaifa iweze kuidhinisha. Unahisi hili litafanikiwa na kuna haja ya NCIC kuondolewa?
Kwanza kabla tujiulize kama kuna haja ya kuiondoa, yafaa tujue ili kwa sababu gani ikaletwa.
Na hapo awali ulikuwa umesema kwamba mamlaka zote ikiwemo EACC, DCI pamoja na vyama vya kisiasa vikuje na agency
Ililetwa, naam. Naam. Hii tume ililetwa, sheria inayoelekeza utendakazi wa hii tume ilitengenezwa 2008 2009. Hii ni baada ya machafuzi ya uchaguzi ambao ulikuwepo.
ya mwaka 2007.
Na jukumu kubwa lilikuwa kupunguza mapendeleo ambayo yalikuwepo, mojawapo kikazini, tume ambazo zina za utendakazi, na kuhakikisha kwamba watu hawatatumia nafasi zao kwanza kuwabagua wengine na kueneza chuki na matamshi ambayo hayafai. Majukumu ya NIS, hili tume ni mengi kisheria. Mojawapo ni kuleta mapendekezo, kuwaelimisha watu, kuelekeza jinsi ambavyo serikali inavyo saidia kupunguza. Katika tume za serikali, kuelekeza jinsi ambavyo ama kuangalia utendakazi wa vitengo vyote na jinsi ambavyo watu wanaweza kuwa na umoja zaidi. Iwapo katika utendakazi moja, mtu anaweza enda akapeleka malalamishi. Ya pili, tume yenyewe iko na uwezo wa kufanya uchunguzi kivyake na kupendekeza iwapo mtu afaa kuchukuliwa hatua. Kwa maoni yangu, hii ni tume ambayo kisheria na katika utendakazi wa katiba iko na jukumu kubwa zaidi.
la kuwaunganisha Wakenya. Hili jukumu lafaa kutekelezwa pamoja na vitengo vingine vya kiserikali. Swali ningewauliza ama ningetaka tume iwajibike zaidi. Hivi, iwapo kutakuwa na watu wanaoeneza chuki, wachukuliwe hatua pasipo kukawia. La kwanza. La pili, katika kutenda kazi ama utendakazi wa kuchukulia watu hatua ambao wanaeneza chuki, wasizingatie vitengo ambavyo wale watu wanatoka. Kama ni watu wa serikali, wachukuliwe hatua kadri watu ambao si wa serikali wanachukuliwa hatua. Kwa sababu ukiangalia utendakazi ama sababu tume iliumbwa ili kuwaleta Wakenya pamoja. Kwa hivyo tukisema itupiliwe mbali, inaweza eleweka ya kwamba tunasema Wakenya wote washakuja pamoja na hivyo hakuna kazi ambayo inafanywa ama inaweza fanywa na hili tume. Kwa mtazamo wangu, kazi ipo nyingi zaidi. Tume yafaa ijiulize, kwa sababu iko na uwezo wa kumpeleka mtu kotini, wa kuchukua hatua yoyote, wa kufanya investigation, wapewe, wafanye mapendekezo kwa bunge, bunge ichukue hatua, waende kwa Attorney General, wafanye mapendekezo, kwa sababu wamekuwa pale kwa kipindi cha karibia miaka 20.
Lakini wanataka prosecutorial powers. Miaka 20.
Yafaa wakuwe wamejua kulingana na jinsi ambavyo tumekuwa tukitenda kazi, hili na hili na hili likifanywa, majukumu tuliyopewa kikatiba tunaweza yatekeleza kwa njia ambayo inawafurahisha Wakenya na kuwachukulia hatua watu ambao wanakiuka sheria ambazo zimetengwa.
Kenya ambazo
Kwa lakini tusiwatupilie mbali, wako na jukumu kisheria la kufanya. Kwa hivyo mtu akipewa kazi, hausemi kwa sababu haufanyi kazi ulipe mshahara usifanye kazi. Kama tunakulipa mshahara, ni haki yetu, ni jukumu lako kutekeleza kazi kulingana na matakwa yetu.
matakwa.
Lakini hatuwezi kuruhusu uvae viatu uelekee nyumbani kwa sababu unafikiria umechoka, lakini kazi hujamaliza.
Hujamaliza.
Hapana, hilo haliwezekani.
Hapana.
Niulize swali hata mimi.
Asante sana wakili.
Niulize swali hata mimi. Nani anaangalia utendakazi ya hizo taasisi ambayo tunaongelea? Nani anaangalia utendakazi? Nani anachunguza na kuhakikisha kwamba wanatenda kazi sawa? ICC, hizi taasisi zote tatu. Si ni mtu anaitwa parliament. Parliament ndio ametulete down kabisa. Kama parliament hangekuwa wamewekwa mfukoni ama wametekwa mateka, hizo taasisi zote zingekuwa zinaendelea bila shida na tungekuwa tunaona matokeo. Na parliament ndio nguvu zetu kama wananchi, kupitia kwa mbunge wangu namwambia enda unitetee katika bunge. Akifika bunge na aweko mfukoni ya watu fulani ama hero fulani, basi mimi niko na shida pale chini. Ule mtu ako shida pale sio ICC, ni mtu ambaye nilimpatia, nilichukua nguvu zangu nikampatia, nikamwambia enda uniakilishe, uulize maswali. Kwa nini hii haitendeki? Kwa nini DCI anafanya hivi? Kwa nini hii tume la uwiano inayofanya hivi na hivi? Kwa nini hawezi wakabadilika wafanye jambo lililo sawa? Kama huyo mtu ako na shida, hata tukipiga nduru, hata tukifunja hii, hakuna siku itafanya nini. Kwa hivyo hawa wanasheria watuulizie wabunge na tuhakikishe kwamba tunapofanya election tumechagua watu ambao wana ukamilifu, watu ambao wana ustawi, wanastahili, hawezi wakatekwa nyara na mtu fulani. Shida ambayo tumeingia nayo katika hii miaka 5 tumekuwa nayo ni kuchukua parliament wote wakawa waimbaji, wakuwa wa chorus, kuimba chorus kwa pande moja. Wakiambiwa ruka wanauliza how high, aulizi kwa nini naruka.
Kwa nini naruka?
Sasa hapo ndio ilikuwa shida.
Hapo ndio
Ile shida tuko nayo saa hizi, ile matusi yote unasikia, kama wanasiasa wote wale wabunge wetu wa kila mtu angesimama kinara aseme mimi sitafuata wimbo wako, sitaimba chorus, afanye, hatungekuwa mahali tuko.
hatungekuwa mahali tuko.
Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie. Asante sana mchungaji kwa kauli hiyo. Hebu tuvuke, tusikilize, tuungane naye mwandishi wetu wa habari ambaye atakuwa anazungumza na baadhi ya wakazi atujuze kuhusiana na mada hii ambayo tunaendeleza hapa studioni.
Naam, asante sana Kirobi. Katika jiji hili leo basi nimefanikiwa kuungana na wazee wa jamii ya Kalenjin. Lakini kabla hapo jana tume ya IEBC pamoja na DCI, NCIC na ofisi ya msajili wa vyama imesema kuwa baadhi ya wanasiasa basi watakuwa wanapokonywa kuwania nyadhifa mbalimbali kutokana na matamshi yao ya ambayo ni ya chuki hasa kwa umma, na vile vile basi kumekuwa na gumzo kuhusiana na baadhi tu ya wanasiasa ambao wamekuwa wakitumia matamshi ambayo hayafai, lakini vile vile pia gumzo lipo katika mitandao ya kijamii kuweza kuitaka tume ya ama idara ya DCI kuweza kuwajibika na kuweza kuhakikisha wale wote ambao wanaweza kutamka matamshi ambayo hayafai wanaweza kuwajibishwa wote kwa sawa, na isiwe ni mrengo mmoja au watu kutoka mrengo fulani ndio ambao peke yake wanashikwa. Na hivyo basi nitakuwa naungana na wazee wa jamii waweze kuniambia pengine ni kipi ambacho kinafaa kufanywa hasa taifa linapoelekea katika uchaguzi na matamshi kama haya tunapoendelea kuyashuhudia. Pengine mzee, ukianza na jina lako uweze kutueleza nyinyi kama jamii ya wazee wa Kalenjin, matamshi kama haya mnayapokea vipi na mnapendekeza kitu gani kiweze kufanywa?
Ya, kwa majina naitwa Kanali mstaafu Raymond Cheruiyot, na tuko hapa siku ya leo kama wazee wa jamii ya Miot Council of Elders Nakuru chapter, na tumeona ya kwamba tumepeana statement ya hawa wazee vile wameongea. Ile kitu ambayo tunataka ni amani kwa hii eneo yetu ya Nakuru, kwa sababu inasemekana Nakuru ikipata sneeze, Kenya yote itapata homa. So hatutaki hiyo matamshi kutoka politicians ambayo wanakuja kuharibu amani hapa nchi yetu ya Nakuru. Na mimi kama mwanajeshi ambaye nimetumu kwa jeshi miaka mingi, mimi naona kwamba tumefanya kazi kwa nchi zingine kama Sierra Leone, tumefanya kama Namibia, na tukiwa huko, mi singependa nikiwa nimeretire nije niwekwe kwa what we call an IDP camp. So tunataka kukaa na amani, na mimi naambisa wanajeshi wote ambayo wamestaafu wa kwamba washikilie mistari ya mbele kuhimiza amani kwa kila eneo yao ambayo wako. Asante.
Asante. Pengine hatari ambayo iko, hatari ni gani ambayo tuko nayo endapo matamshi haya ya chuki yatakuwa yanaendelea na vile vile hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kinafanyika dhidi ya wale ambao watakuwa na matamshi hayo? Kama unaweza kusonga hapa katikati.
Asante sana. Kuna hatari mingi na vile tumeeleza, tulikuwa na leo tulikuwa na pea nguvu wazee wa Molo kiongozwa na Njenga Muigai na tulisema hivi, matamshi mbaya ile inatokea hii wa viongozi wanafanya itafuruka amani Nakuru, na vile mzee mwenzangu amesema, na ukifuruka amani hapa Nakuru, Kenya nzima itakuwa na fujo, na Kenya mzima ikiwa na fujo itakuwa hata ni vigumu sana kusimamisha. Ndio posa leo wazee wamesema, tunaomba, hatuombi, tunasema it's an order, it's a declaration that no politician should be allowed to issue inflammatory messages. Okay? Na wazee wakaongea wakasema tunataka kuona serikali kuu, independent institutions, na tunataka sana kuemphasize our independent institutions, national government, independent institutions like judiciary, NCIC, hawa viongozi wa usalama Kenya nzima wachukue hatua bila upendeleo. Kama ni Mkalenjin anatoa tamshi mbaya, shika na uweke korogoroni. Kama ni Mkikuyu ameongea, kama huyo anaitwa nani, Kagucha, huyo Mkoroweni huyo, awekwe ndani na asikubaliwe kamwe asimame kuwa kiongozi. Huyo si kiongozi, huyo ni mtu anapasua, anataka kupasua Kenya.
Asante.
Asante. Ni baadhi ya matamshi ya mawito kutoka kwa wazee wa jamii ya Kalenjin hapa katika kaunti ya Nakuru, na wanachokisema ni kuwa wote waweze kuwajibishwa kutoka mrengo wa upinzani na vile vile kutoka mrengo wa serikali, na vile vile wakitoa wito wa amani hapa katika kaunti ya Nakuru. Wakumbuka ni eneo ambalo pia limekuwa likishuhudia ghasia hasa kutokana na matamshi. Kwako Kirobi.
Asante sana Mike Chalo ukiwa katika kaunti ya Nakuru kwa kuweza kusemezana na wazee kutoka maeneo hayo ya Nakuru. Tukimalizia wakili, labda kwa dakika moja, ungependekeza nini tunapoelekea mwaka 2027?
Mapendekezo yangu kimsingi ni matatu. Ya kwanza, Wakenya tupendane. Na kupendana namaanisha umruhusu mwenzako kama ni mtu ambayo ako na msimamo tofauti kisiasa, mpe nafasi ajieleze, aombe kura. Wewe ndiye utakuwa na ushawishi kama utampa kura ama hutampa. Ya pili, Wakenya tusikubali kugawanyishwa na viongozi, kwa sababu hawa viongozi tutakapowapigia kura wataenda bunge na bunge ni watakaa pamoja kama marafiki. Iwapo tutakubali kugawanywa ama kugawanyishwa, sisi ndio tutakaoumia. La mwisho, naomba watu wote wakubali, iwapo kwa serikali ambao wa mlengo wa upinzani wakubali kufuata sheria. Iwapo kuna sheria ambayo inazuia ama inakataza jambo fulani, hamna haja ulifanye ili uonekane wewe ni shujaa, ama wewe katika upande wa serikali ulifanye ili uonekane hakuna kitu ambacho utafanyiwa. Naomba tu kwa hisani ya nchi yetu ambao sisi wote tunaipenda, tufuate sheria, tupendane na tusikubali kugawanyishwa na viongozi kwa misingi yoyote ile.
Naam. Asante sana wakili.
Ningependekeza Wakenya, jambo la kwanza tunapoongea mambo yote na hata tunapozungumza ile mambo inatutawala saa hizi, tukumbuke ya kwamba pia kuna mambo ya kufurahia. Tusiandike tu kitabu ya Kumbukumbu ya Torati peke yake. Tukumbuke ya kwamba kuna vipawa Mungu ametupatia. Ukisafiri nchi, enda nchi zingine, utakuwa na mambo ya kushukuru Wakenya. Jambo la kwanza utashukuru Wakenya sababu tuna amani. Saa hizi tuna amani, ingawaje unasikia mambo ikiendelea, tuna amani, mtu anaendesha gari mpaka kwake bila shida. Sio hiyo peke yake, ukumbuke kwamba pia kuna vijana katika nchi ambao wako katikati ya 35 kwenda chini. Kwa hivyo tunajua kwamba kuna nchi ambayo itakuwako after 60 80 years. Hiyo peke yake akiangaliwa, hiyo peke yake ni jambo la sisi kumshukuru Mungu. Na pia hiyo pia Wakenya, ile kitu muhimu zaidi, wale ambao tuko katika uongozi na wale ambao tumepewa nafasi kuongoza wakati huu katika taasisi tofauti, tusinyamaze.
Tusinyamaze.
Inji huharibika kama ule mtu anajua ukweli, anakataa kusema, anasema kuwe vile kutakuwa. Usifanye kitu kama hiyo. Get up and speak up. Then tutaenda mbele.
Tutasonga mbele.
Mungu awabariki.
Asante sana Mchungaji Daktari Alphonse Kanga ambaye ni mwenyekiti wa ukanda NCCK, Regional Chair, si ndio mchungaji? Na asante sana Paul Macharia ambaye ni wakili kwa kufika kwenye studio za TV47. Shukrani za dhati wageni kwa kuweza kuwapasha na kuwaelimisha watazamaji ambao wamekuwa wakifuatilia matangazo haya na mahojiano ambayo tumekuwa nayo hapa studioni. Mimi nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi. Kufikia hapo sina la ziada, tumebakisha dakika 11 kabla ya saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki. Bila shaka tegea, utakuwa unapata taarifa za saa 7. Nakutakia mchana mwema.